Uhali gani mtazamaji wa makala hii? Karibu katika makala maalum itakayokuhabarisha mambo tofauti kutoka katika familia ya mama mwenye watoto 5 wenye ulemavu wa uoni. Mtayarishaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Omar Abdallah. Bimwaka Juma Musa ni mama wa familia ya watoto 9, anaishi Mgeni Haji, mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati. Bimwaka amejaliwa kuwa na watoto 9. Kati ya watoto hao 5 wamekuwa na ulemavu wa uoni. Licha ya ulemavu walionao watoto hao, anahakikisha anawahudumia watoto wake kwa hali na mali ili nao wajione kuwa wapo katika mazingira mazuri, sambamba na kuwapatia elimu bora.
Watoto wote hao nimeanza hivyo hivyo wakiwa hawaoni, lakini isipokuwa huyo wa kwanza yeye nimemzaa haoni, alafu baada ya muda fulani akazidi kupata matatizo, amepata zile homa za nini, kwa sababu nimemzaa alikuwa tatizo lake moja tu haoni, lakini baada ya muda ikaongezeka matatizo mengine, imekuwa haongei, alafu tena vile vile anatembea kwa shida, inabidi kila jambo umhudumie. Na muda hivyo hivyo ya ukicha nawashughulikia wanaokwenda skuli, wanaokwenda uzini na wasimamishia gari, na wanaokwenda skuli ya Mgeni Haji, wanafatana na wenzao wanopita wanakwenda skuli ya Mgeni Haji wakitumia fimbo zao, au saa nyingine hata kama hakuna ambaye anopita, yani wanafunzi washakusha kupita wote, wanakwenda zao tu kwa kutumia fimbo zao, kwa vile washakuwa wazoefu. Wanakwenda mwenyewe, nabaki nyumbani, nabaki na yule ambaye hamudu hata kusoma hivi.
Maimuna Idi Riziki ni mmoja kati ya watoto 5 wenye ulemavu wa uoni. Lakini licha ya ulemavu huo, anaonyesha ujasiri wa hali ya juu katika kupambana na elimu. Kwa sasa ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika skuli ya Umoja Uzini, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Maimuna anapitia katika changamoto tofauti katika utafutaji wa elimu. Ila licha ya changamoto hizo hajakata tamaa katika utafutaji wa elimu hiyo.
Mimi nilipata changamoto mpaka nikashindwa kufanya mtihani form 2 mwaka jana. Changamoto nilizozipata ni kwamba ndo hivyo, notes sina. Sasa nilipewa mpaka kile cha kufanyia mtihani kipande. Nilipofika wakaja wenyewe wakanambia mtihani nisifanye. Nilisikitika kidogo, lakini kanibidi nikubali. Nimekaa kwa kurejea tena mtihani form 2. Sasa tulikuwa tunakaa katika darasa fulani. Kwa tunakaa, tukawa tunakaa, tukamaliza kukaa darasa lile. Mwenyewe ndo nikawa nakaa na wao wanafunzi ambao sasa hivi wameingia form 2. Mwenyewe tukawa tunakaa nao, lakini ndo kwa kweli mashirikiano si mazuri baadhi yao. Kwa sababu tukakaa mle madarasani, ishafika wakati wa recess wanaanza kusema chini chini, kwani tumchukue, si hatujazoea kumchukua kwa sababu hatujazoea kufanya naye, kwa maana hiyo asijui twende au tumchukue, wanakuwa wanakaa wanasema hayo, wanakaa wanatudanganya darasani, wanakaa tumekaa nao sehemu nyingine, wanakuwa wanatudanganya. Kwa kweli wengine mashirikiano yao si mazuri. Mie hapa nilipokuwa tayari nimetoka zangu, nimekwenda zangu kufundishwa hiyo mikato na mwalimu. Niliporudi washahamia darasa jingine. Walipohamia darasa jingine, kwa maana hiyo mbele zikawa nafasi zishawahiwa. Kwa maana hiyo wao wakakaa mbele, nafasi ndio mimi nikaja kukaa huku nilikokukuta. Akawaambia si vizuri mlivyofanya, itabidi mwenzenu mumpishe mbele. Sasa toka kuambiwa hivyo ndo amezidi, hawataki kuja kukaa. Wanaambiwa kwa nini mwanafunzi mmemwacha peke yake? Akija mwalimu wanakaa, akiondoka mwalimu na wao wanaondoka. Kwa maana hiyo toka siku hizi ambazo za ziada, labda tunakwenda ziada, watu wanafanya mtihani form 4, sisi tunaingia madarasa mengine, tunaenda ziada. Kwa maana hiyo wao wanashindwa kukana, atakuja mtu wa form 2 labda, lakini darasa letu wanashindwa kukaa na mie. Na hata ukiambia kamtajie notes za Kiswahili pia hawataki, za Kizungu wanasema hawajui Kizungu.
Na mtu ukafanya revision pia hupati, inabidi mie ninajisomea peke yangu na nikashindwa kujisomea tena, mwisho ninakuwa kwa sababu vile niko peke yangu nasinzia. Ilitokea kesi moja wakawa wanaichukua fimbo yangu ya kutembelea wanaigongesha na meza. Nikasema naenda kumwambia mwalimu, wakanambia we kama unaweza kwenda mwambia kamwambie, sisi hatumuogopi. Sasa mie nikawa nishanyamaza kimya, nikasema bora nisiende mwambie. Siku ya pili wakawa wananifanyia zile zile shere, mbona kama unaweza hukwenda mwambie, mpaka likanikaa zaidi rohoni. Lilivyonikaa nikaona bora niende nikamwambie mwalimu. Nikaenda nikamwambia mwalimu. Kwa maana hiyo alipokuja mwalimu kuhukumu tena ndo akawa wanakaa vikao. Sasa mimi nilikuwa natoka na kwenda zangu kushiriki elimu bila malipo. Hasa vile tukaenda fanya mazoezi, nikirudi kuna wanafunzi wanatokea wananambia, Mai, toka umeondoka hapa wanafunzi wamekaa vikao wanasema kwamba weye umekwenda kusema kwa mwalimu ile kesi iliyotokea. Sasa mimi nikawa najiuliza kwani wao wenyewe si ndio walikuwa wananishikilia niende nikaseme hiyo kesi? Sasa ndo nilipokwenda kuambia hivyo, wananiuliza masuala ya kipofu, shumbi kakuvisha nani, sijui viatu alikuvisha nani, sijui unafua mwenyewe, sijui vipi, hayo ndo anayajua. Lakini wakati wa kusoma hawaji, labda wakakaa mkafanya hivyo. Sasa sijui kwa maana wamenichukia kwa sababu gani, labda ndo sababu yenyewe ndo hiyo. Ya huko kuna wakati hukaa nikasema huko skuli lakini tena baadaye nashukuru. Sababu kama labda kuacha kufikiria kuacha, sasa sifikiri kwa sababu walimu wangu wengine wengi wao wote hasa wanakuwa wana nini, wananipenda, walimu wananipenda, ila mashirikiano kwa wanafunzi ndo yanakuwa hayako vizuri.
Katika kukabiliana na maisha ya watoto hao, Bi Mwaka amewasihi wazazi kuwa na imani na watoto wao pale wanapopata watoto wenye ulemavu.
Mimi nawaambia mtoto mlemavu ni mtoto kama mtoto mwingine, isipokuwa tu ni mipango yake Mola, kwa sababu hii mitihani tumeumbiwa sie binadamu. Kwa hiyo usiwe na mtoto mlemavu labda ukadharau au ukabeza au ukasema labda hawa si watoto au ukasema ni mikosi, labda na mtihani gani. Ushukuru tu kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amepanga, huyu ni mweke hivi na huyu ni mweke vile. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo anajua hikma zake, kwa nini akakupa watoto hawa au kwa nini akakupa mtihani huu. Kwa hiyo vile unapopewa ule mtihani wote ushukuru.
Bidii za watoto hao zinaonekana kwa vitendo licha ya ulemavu walionao.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Allahumma salli wa sallim wa barika. Walamma tamma min hamlihi shahran ala mashhuril aqwalil marwiya tufiya bil madinatil munawwarati abuhu Abdullah wa kana kad jitaza bi akhwalihi bani Adiyin min at-taifati an-najjariyya wa makatha fihim shahran sakima yu'anuna sukmahu wa shakwa.
Ni jukumu la kila mmoja mwenye uwezo wa hali na mali kuonyesha imani yake kuisaidia familia hiyo. Kwa kulijua hilo, ndugu Said Bopar hakuwa nyuma katika kuifikia familia hiyo, naye alitoa kile ambacho amejaliwa, hali ambayo iliwapa faraja ya watoto hao pamoja na familia kwa jumla.
Mimi nashukuru kutokana na msaada huo. Namwombea Mungu amzidishie imani hiyo, amjalie kila la kheri katika utafutaji wa riziki zake, amwepushie kila la shari katika maisha yake, na amzidishie moyo wa imani wa kusaidia. Inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa kwa alichokitoa.
Namwombea kila la kheri, Mungu amzidishie, na imani ya kuendelea kutusaidia.
Karibuni mgeni haji nyumbani, mje zenu kutembea.
Mtoto wa mwenzako na wewe ni wako, na kila mmoja ni mlemavu mtarajiwa.